Wanawake wa nyakati hizi za mwisho wanapenda vitu rahisi rahisi tu, wanapenda kupewa tu, lakini hawatamani kujishughulisha wao wenyewe kuyatafuta mambo ya rohoni kwa nguvu. Ni wavivu katika kusoma, kuyatafakari na kuchunguza neno la Mungu. Wanatamani kurahisishiwa tu mambo na wao waweze kumeza. Sasa hii ni hatari. Hebu tusome maandiko katika Matendo ile sura ya 17 na mstari wa 10 hadi 12. Mara hao ndugu wakapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya, na walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Basi watu wengi miongoni mwao wakaamini, na wanawake wa Kiyunani wenye cheo na wanaume si wachache. Tunazungumza, tunasema ya kwamba mwanamke wa nyakati hizi za mwisho ni mvivu katika kusoma neno, kulitafakari na kuchunguza maandiko kujua kama ni kweli. Hapa tunapata habari za watu wa Beroya. Baada ya kina Paulo na Sila kufika huko Beroya, wakahubiri Injili. Kumbuka kina Paulo walikuwa watumishi wa Mungu wa kweli. Lakini katika mstari wa 11 maandiko yanasema watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Hebu jaribu kufikiria jinsi hawa watu walivyofanya. Maandiko yanasema wakayachunguza maandiko, sio kwa siku moja. Hawakukubali tu kulipokea lile neno afu akasema basi yatosha, mmemaliza, wakaamini. Isipokuwa maandiko yanasema kila siku walichunguza maandiko ili iweje waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Wanaume na wanawake wakachunguza, wakatamani kujua uhakika wa kile ambacho kina Paulo wanakihubiri, wakatamani kujua ya kwamba hivi ni kweli mambo haya. Hawakukubali tu kwa sababu kina Paulo walihubiri, hapana. Hawakukubali tu kwa sababu kina Sila walihubiri, bali walikubali kwa sababu walichunguza na kupata uthibitisho wa kile ambacho kina Paulo walikuwa wanahubiri. Sasa swali, je, wewe unafanya hivyo katika chochote unachoambiwa? Unapoambiwa ya kwamba utabarikiwa, jaribu kuchunguza unachoambiwa, hata kama atakupa unabii wa jinsi gani, litazame neno la Mungu linasema nini katika hicho anachokisema, kwa sababu ikiwa kama atasema lakini wewe mpokeaji ni tofauti na yeye anayezungumza sio sahihi na ni kinyume na neno la Mungu, haitakuwa. Umetabiriwa mangapi ambayo hata sasa hayajakupata mwanamke? Umenenewa baraka nyingi kiasi gani, lakini imekuwa ni kama laana, kwa sababu hautamani kukaa chini kama wana wa Beroya, kama wanawake wa Beroya wenye cheo walioyachunguza maandiko wapate kujua ya kwamba ndivyo ilivyo. Yachunguze maandiko mwanamke, usiwe mwepesi wa kuamini kwa sababu ni mtume anayejulikana Tanzania nzima anayehubiri. Ninazungumza, ninasema ya kwamba wanawake mnapotezwa kwa sababu ni wavivu katika kutafakari na kusoma maandiko, ni wavivu katika kulichunguza neno la Mungu. Mioyo yenu haijatamani kujengwa katika neno la Mungu, na wala hamtamani kujishughulisha ninyi wenyewe muweze kuifahamu kweli. Bwana Yesu awasaidie sana. Enyi wanaume, chunguzeni maandiko, lisome neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo standard yetu. Neno la Mungu ndiyo mwisho wa judgment zote hapa duniani. Hata kama akizungumza askofu azungumze kwa jinsi gani, the final standard judgment is the word of God. Neno la Mungu linakuwa mtu anapolisema likiwa ni sawasawa na maneno ya Mungu. Yesu alimshinda shetani kwa sababu ya neno la Mungu, imeandikwa. Hatuamini tu kwa sababu mtu anasema. Hatuamini tu kwa sababu ni askofu anazungumza, mtume, nabii anazungumza. Tunaamini kwa sababu tumechunguza maandiko na tumejua ya kwamba ndivyo ilivyo, ndipo tunaamini.
Ninapokuwepo katika madhabahu yoyote, mara nyingi sana Mungu amenipa tahadhari, na wakati mwingine ninaenda kwa hofu katika kanisa nisilolijua. Kwa sababu gani? Kwa sababu sijui hapo ni madhabahu gani, na ninamwomba Mungu anisaidie. Ninachunguza kile kinachohubiriwa, kwa sababu kwa sasa kuna injili iliyojificha katika kivuli cha injili ya kweli, lakini kumbe ni injili ya uangamivu. Usipochunguza hiyo roho inayonena na wewe katika madhabahu hiyo, hakika milango ya mapepo, majini na nguvu za giza na madanganyo hutaweza kuepuka. Bwana Yesu alisaidie sana kanisa lake. Sitamani kutoka hapa, ninatamani nikupe mzigo wa kukaa. Tamani kujengwa jengwa katika neno la Mungu. Usitamani kurahisishiwa tu, kufasiriwa maandiko. Tamani Roho Mtakatifu akupe fasiri. Jitahidi, ni bidii ili Mungu aweze kujenga makao ndani yako. Sio rahisi tu kukaa na kusikiliza wewe mwenyewe ujishughulishi. Kaa chini kijana, chimba maandiko mwenyewe. Acha kutegemea mchungaji wako, mtume, nabii. Mtegemee Mungu kupitia neno lake. Unapokaa katika neno la Mungu na kutamani kumwelewa Mungu, hata kama hauna uwezo wa kufasiri maandiko, Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atakukutanisha na watu wa kweli, lakini zaidi atanena nawe ndani yako, akikupa fasiri sahihi ya maandiko. Yesu Kristo atusaidie sana. Mstari wa 12 inasema, baada ya wale watu kujichunguza maandiko, inasema basi watu wengi miongoni mwao wakaamini, na wanawake wa Kiyunani wenye cheo na wanaume si wachache. Ina maana matokeo ya kuamini kwao yalikuwa ni kwa sababu waliyachunguza kwanza maandiko. Wakasema, Paulo ngoja, ngoja, ndiyo Paulo ngoja, Sila tafadhali kaeni chini kwanza, hebu tupeni hizo Biblia na sisi tuweze kukaa. Wakasoma yamkini tangu mwanzo mpaka Ufunuo, wapate kujua ya kwamba hivi hiki kitu wanachotuambia kwa habari ya injili hii mpya ya Yesu Kristo ndivyo ilivyo. Walipothibitisha ya kwamba ni kweli, hapo ndipo wakafungua mioyo yao, wakasema sasa tunayo furaha na tunaamini ya kwamba hiki tulichokisikia kutoka kwenu ni kweli. Maandiko yanasema wakaamini, na wanawake wa Kiyunani wenye cheo na wanaume si wachache. Ina maana wanawake wakaamini baada ya kufanya nini? Ya kuchunguza maandiko. Chunguza, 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 tafakari neno la Mungu, tamani kukaa katika neno la Mungu. Maangamivu ya mwanadamu, mwanamke, mwanaume ya sasa ni kwa sababu ya kukosa maarifa ya neno la Mungu, maarifa sahihi. Haleluya! Yesu Kristo, lisaidie kanisa lako. Wanawake wa nyakati hizi za mwisho hawatamani kusoma na kuyatafakari maneno ya Mungu. Matokeo yake wamegeukia injili nyingine, injili ya mafanikio, injili ya miujiza na kadhalika. Wako huko, tazama idadi yao, maskini ya Mungu. E Mungu wasaidie wanawake. Wanawake wengi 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 wanaenda jehanamu kwa sababu wamegeukia injili nyingine. Ewe mwanamke, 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 jengwa katika neno la Mungu. Hebu chunguza, tafakari. Wewe ni windo kubwa la shetani. Usipokaa imara, shetani atakuangamiza. Ona walivyojazana huko, ona, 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 ona walivyojazana. Wamejazana, wanasikiliza injili nyingine, wamechora hadi tatuu za watumishi. Huyu ni mwanamke. Wanawake wanatamani injili ya mafanikio, wamepotezwa miujiza hivi hivi hivi, wanataka miujiza tu. Mwanamke, jambo lolote lililotukuka hapa duniani ni chukizo mbele za Mungu. Mungu hana watu wengi kama jinsi unavyowaona huko, hayuko. Mungu hayuko huko. Kwa watu wengi hao wanaonisikia, wanaokanyagana huko, hayuko. Hapana, Mungu hayuko. Ninazungumza haya kwa ujasiri. Mungu hayuko huko kwa hao wengi unaowatafuta, hayuko, wala Mungu sio wengi. Injili ya kweli ya neno la Mungu haina watu wengi. Unaenda huko hauhubiriwi kwa habari ya dhambi, hauyajui maandiko, haujui ahadi zako kupitia neno la Mungu, utakatifu kwako sio issue, lakini bado unasema ya kwamba kuna Mungu huko. Hapana mwanamke, ni lazima malango ya mapepo yatafunguka kwako. Ujapo dhani umefunguliwa na hata sasa bado umefungwa. Chukua tahadhari mwanamke. Yesu Kristo anazungumza na wewe. Mwanaume wewe, mwanaume, mwanaume wewe uliye kichwa. Yesu Kristo anazungumza na wewe. Chukua tahadhari.
Wanawake wengi ni rahisi kuamini kwa kusikia tu. Mfano, kukizuka jambo ambalo lina wafuasi wengi, wao wanaenda tu, wanafuata mkumbo, wanasema wengi wape ndio sahihi, wamefuata dunia inavyojaji. Judgment za Mungu haziko katika wingi, bali ziko katika quality and not quantity. Mungu hatazami wingi, anatazama ubora wa nafsi moja yenye Mungu na roho iliyovunjika ndani yake. Haangalii wingi, wala hashuki katika kanisa lenye spika 12 au lenye mitume au lenye watu ambao wamekaa mfano wa kijiji. Mungu anashuka kwa moyo wa mtu mmoja aliyejiachilia na kutamani kujengwa katika kweli. Sikiliza nikwambie injili ya kweli ya neno la Mungu. Mungu haangalii wingi wala hana wafuasi wengi. Walio wa Mungu ni wachache. Bwana anawajua walio wake, na kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Wanaamini kwa kusikia tu, wanafuata kwa sababu mtumishi ana watu wengi, wanaamini. Kupitia hivyo mapepo, majini, roho nyingine zinakuwa juu yao. Usifuate mkumbo katika mambo ya Mungu. Chunguza kwanza na utafakari. Thesalonike kwanza sura ya 5 na mstari wa 21, maandiko yanazungumza yanasema, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Jaribuni mambo yote, sio moja. Jaribuni mambo yote. Tutaangalia maana ya kujaribu hapo mbele ni nini. Lakini ninazungumza na mwanamke na mwanaume ya kwamba yafaa zaidi kwa mwanamke, niseme tena na mwanaume, kuchukua tahadhari ya kuchunguza na kujaribu kila roho kabla ya kuamini. Thesalonika anatuambia tujaribu mambo yote na tulishike lililo jema. Usipokee pokee tu ushauri, twende huku huku, mtumishi, shida zangu zilitatuliwa, nilikuwa na jipu limepona jana, twende, nilikuwa hivi, nimepata fedha. Usipokee pokee ushauri, jaribu kwanza, chunguza, mwambie asante. Wacha kwanza nitafute hakika la hili, nitakuja nikipata hakikisho. Wacha kwanza nimwombe Mungu wangu aniambie ya kwamba ninapaswa kuja hapo, kwa sababu hatuendi mahali kwa sababu watu wanataka, bali Mungu ametuambia jaribu mambo yote, lijaribu kanisa lako unaloabudu. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 na mstari wa kwanza, wapenzi, msiamini kila roho. Anaanza kutoa tahadhari, anasema ndugu zangu wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Usiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho. Thesalonika naye anatuambia tuyajaribu mambo yote. Sasa tunajaribuje mambo kupitia nini? Tunazijaribuje hizo roho kupitia nini? Ninapataje hakikisho la kwamba hiki ni kweli? Ninajaribuje? Ni kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu linazungumza nini? Neno la Mungu linasema nini? Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, maarifa ya neno la Mungu. Wanajuhudi katika Mungu, lakini si katika maarifa. Uangamivu mkubwa, Yesu anazungumza, anawaambia ya kwamba mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Upotevu mkubwa wa mwanadamu, wa mwanamke, wa mwanaume ni kwa sababu halijui neno la Mungu. Anajua maneno ya watu, anajua maneno ya watumishi waliozungumza, lakini hajui neno la Mungu. Mtumishi yeyote anaweza kuzungumza chochote, lakini haimaanishi ya kwamba mtumishi huyo kuzungumza hicho ndivyo ilivyo au ndivyo Mungu anasema. Tunajaribu kupitia neno la Mungu. Usiamini kila roho inayonena mbele zako, kila roho inayozungumza katika TV. Rafiki uliye naye anachokizungumza waweza zani ni sahihi, lakini kwa sababu na wewe haujui neno la Mungu na wala Roho Mtakatifu hazungumzi ndani yako, basi unamwamini. Unaweza ukawa na rafiki amepotoka, kumbe wewe haujui amepotoka, lakini amekwisha tengwa mbali na Mungu. Yeye anadhani anatumika na Mungu, lakini kumbe Mungu hayupo hapo. Kwa hiyo tamani sana kujengwa, tamani sana kulifahamu neno la Mungu, tamani kukaa katika neno la Mungu, tamani kutembea katika neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo kipimo cha Mkristo. Mungu hafanyi kazi nje na neno lake.
Amezikuza ahadi zake kuliko jina lake. Mungu analiangalia neno lake. Hajui neno la Mungu limezungumzaje juu ya maisha yake, hajui ahadi zake kupitia neno la Mungu. Yeye anachokiona ni kwamba mtumishi ameniombea, mtumishi amenibariki, mtumishi amezungumza kufanikiwa kwangu, mtumishi ameniombea, lakini pasipo kujua ameombewa na roho za mapepo zimeingia ndani yake. Sio kila maombi ni maombi, mengine ni maombi yazalishayo upotevu ndani ya mtu. Ogopa sana kuwekewa mkono na kila mtumishi unayemuona. Tamani sana uweze kuongozwa na Roho Mtakatifu kabla hujafanya hivyo. Maana wengi wanaangalia vitambi, wanaangalia suti, wanaangalia magari. Askofu anahubiri, mtume anakuja hapa, kwa hiyo nitakwenda kaniombee. Utawekewa mapepo, na hapo ndipo hatima ya maisha yako itakapoishia. Na kibaya zaidi, hawajui neno la Mungu linazungumzaje. Wanadhani kufanikiwa ni kuwa na majumba, wanadhani mtu aliyefanikiwa anavaa suti. Kimungu, mtu aliyebarikiwa sio mtu aliye na magari, wala mtu aliye na kitambi, wala mtu aliye na suti, aliye na magorofa. Kwa Mungu ni tofauti kabisa. Mafanikio ya dunia ni tofauti na mafanikio ya Mungu. Heri walio maskini wa roho. Ujapotazama mwonekano wa mtu, na Mungu anaangalia moyo. Moyo, uhitaji wake ndani ya mtu. Kaa chini, tafakari. Mtu aliyebarikiwa mbele za Mungu ni yule aliye na Mungu, ni yule anayejulikana na Mungu. Basi hayo mengine ni ubatili mtu. Yaani unakuta mtu anaamini mchungaji, mtume, mwinjilisti hata zaidi kuliko neno la Mungu. Mtu anamtegemea mwanadamu kuliko kulitegemea neno la Mungu. Ona jinsi ilivyo ajabu. Mtu anamtegemea mtu kuliko neno la Mungu. Imani yake haijajengwa katika neno la Mungu, imejengwa katika watu, imejengwa katika mtumishi. Hapana, haipaswi kuwa hivyo. Tunalitegemea na kuliamini neno la Mungu. Tunapoliamini neno la Mungu, tunamwamini Mungu na imani yetu inajengwa katika Mungu. Wanaamini watumishi, wanakula mtumishi anachosema, neno linalotoka ni kelele tu, kwa jina la Yesu tunaharibu, lakini hamna chochote kinachoharibika. Badala ya kuharibika, anaharibika mtu anayesikia. Jitahidi sana uweze kujengwa katika neno la Mungu, ili uweze kutofautisha kweli ya neno la Mungu na uongo anaohubiri shetani. Mwanamke, jaribu kile ambacho nakisikia. Wanawake, chukueni tahadhari. Wanaume katika kanisa la Bwana, chukueni tahadhari. Asomaye na fahamu.